Zingatio kwa suratu Al-Asr. Miongoni Waislamu, Qur'ani kwa jumla Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha ili Qur'ani aongoze watu. Kila mtu ameshika Qur'ani, Allah kaamba mwongozo na tamba atafaulu atapata utulivu, lianna Qur'ani ni kitabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na amemshushia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote anashika Qur'ani hii anafanya kazi atafaulu duniani na akhira, na taishi duniani kwa raha na akhira kwa raha. Hata kama anapata matatizo fulani, lakini imani yake kubwa sana, anaamini kila kitu ni mtihani kutoka Allah, na kila yeye anavumilia Allah ataamba thawabu. Na dunia sehemu ya kupita, sio sehemu ya mtu kukaa milele. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema wazi, yuko katika kundi katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam watasimama katika haki, na kila mtu anamdhuru wao, hawajali wala hawezi kuathirika katika hii madhara ya watu au maneno ya watu. Mpaka Mtume anasema mpaka kiyama isimame. Mtume ameuliza hao kina nani? Asema hao ndugu zetu Waislamu wanakuja, lakini wanafata desturi na kitabu na sunna kama tuko leo sisi hivi. Yani wanafuatilia, watakuwa tabia yao kama mimi na nyinyi sahaba, jinsi tumaamini Mungu wanaamini hivi hivi, habadilishi kitu. Aisha radhiallahu anha ameulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ana tabia gani? Akasema Mtume tabia yake ilikuwa Qur'ani, na Mungu amemsifu Mtume sallam, wewe sio unao tabia nzuri, wewe uko juu ya tabia nzuri. Sanguni Waislamu, na Qur'ani lengo kuu ya Allah ameshusha kwetu sisi ili wakati tunasoma Qur'ani hii tufanye tadabbur. Tadabbur nini? Kuzingatia na kusikia kwa ibra na kusikiliza. Huyu anaongea na Mungu, sio unasoma Qur'ani kama unasoma gazeti. Hapana. Hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha kwa ajili hivi. Imana Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa pole au kamsifu watu hao kama amefiwa, kama amepata balaa kubwa, watu ambayo Qur'ani wanasikia lakini Qur'ani hawaathiri kwao, hawabadilishi maisha yao, hawachukui kuzingatia Qur'ani wakati anasoma au inasomwa. Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, kitabu hii Qur'ani tumemshusha kwako Mtume Muhammad, ina baraka, lakini lengo kushusha liyadabbaru ayati, ili watu wakati wanasoma awafanye mzingatio. Kisha sema waliyadhakaru albab, wataelewa hii watu wana akili tamu watajua hivi. Ama mtu ajinga hawezi kujua kitu chochote. Zanguni Waislamu, Imam Shafi anasema kama Allah Subhanahu wa Ta'ala hajashusha Qur'ani isipokuwa hii sura ambayo tunasoma ni sura al-Asr. Kama Allah ameshusha Qur'ani sura al-Asr tu, hajashusha sura nyingine, ilikuwa watu inatosha katika sura hii. Maana sura hii inaongea point 4, basi taja hapa sasa hivi muda sio mrefu. Point 4 hii amekamilisha dini yote iko hapa. Yani sura ndogo lakini amebeba message nzito sana, au nguzo wa nne nzito sana. Mpaka Shafi anasema laula Mungu hajashusha Qur'ani isipokuwa aya hii, ilikuwa watu inatosha. Ina nguzo nne hii, kama mtu amefanya vizuri atafaulu dunia na akhira. Wal asr, Mungu anasema naaba katika muda. Asr ni asr, lakini ulama wanakusudia muda, zama. Kwani Allah ameapa kwa zama na muda? Kaapa kwa muda na zama, lana binadamu anaishi katika muda hii na katika zama hii, time hii, muda hii, yeye wengine wanamtii Mungu, wengine wanamaasi Mungu. Sasa Allah ameapa katika time ambayo wao wanafanya, wengine wanamaasi, wengine wanafanya khairi. Kaapa katika zama ambayo zama hii ndani yake iko harakati bani Adam, mtumizi binadamu kulala, kufanya, yuko ndani ya zama hii katika khairi au shar, na sehemu ya watu kufanya kazi kumwabudu Mungu katika muda.
Allah ameapa katika zama hii au muda hii ili ambaye watu awashtuke watu, ili abadilishe tabia yao. Huyu anafanya mbaya abadilishe, afanye wema. Huyu anafanya wema, huyu anafanya wema, na yeye vile vile aendelee kuendelea kufanya wema wake. Ya kwanza, ndugu zangu Waislamu, nguzo ya kwanza kwa sura hii Mungu anasema wal asr al insanu fi khusr. Mungu anasema binadamu wote wapata hasara, na hapa katika zama au muda binadamu yote amepata hasara, wote wapata hasara. Nani ambaye Mungu hajapata hasara hii au haingii katika hasara hii? Mungu anasema ila alladhina amanu, isipokuwa watu wameamini imani kweli kweli, wamefuata kitu Mungu ameamrisha, akidi yao itikadi yao niko vizuri. Kama atapata madhara anajua Mungu amenipangia, kama akapata khairi hii zawadi kutoka Mungu. Kama ana shida yeye anamkimbilia Mungu, asiombe mtu yeyote. Kama anasikia hofu anamgoba Mola wake tu, yani yeye hamgobi isipokuwa Mola, hamtegemei ila Mola. Kila kitu hata mtokea nini, yeye bado anaamini Mola wake, kila kitu kutoka kwake, na imani madhbut na aqida sahih. Ya pili, al-amal salih, ambayo hao wana imani thabiti katika hasara hii hawezi kuingia. Ya pili, mtu kafanya amali mwema, amali kumkaribisha awe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amali ambaye hakuna mtu anafanya kumuonesha watu, na riya kuonesha watu, mtume kamita shirki ndogo. Na Mungu anasema binadamu ameamrisha aabudu Mungu peke yake, kufanya ikhlas kwa ajili ya Allah, hunafa, watakaa mbali na shirki, wanafuata tauhidi ya Allah na wanasimamisha sala na wanatoa zaka. Mungu anasema yote anafanya hivi, dini yake imenyoka, imani yake madhubuti huyo. Na ya pili sharti kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila amali ibada unafanya hajakutangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam haikubaliki. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man amila amalan, yeyote amefanya amal ambaye haiendi sambamba na dini yetu na dini imekuja naye mimi, huyu amali yake itamrudisha Allah, hawezi kupokea. Kila kitu ibada kwa dhati lazima ufate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mungu anasema yeyote amekuja naye Mtume sallallahu alaihi wasallam fateni, na yeyote Mtume ameacha acheni. Aya nyingine Mungu anasema kama nyinyi mkweli na mnampenda Mola wenu, mfateni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taka Mungu akupende, fuata Mtume na njia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Allah atakusamehe dhambi yako yote. Ndugu zangu Waislamu, katika zama hii tunahitaji ikhlas. Ikhlas katika ibada tunafanya kwa ajili ya Mungu, sio kuonesha watu au watu wakusifu. Ya pili, kufuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Waislamu tuna dalili, tumedhoofika, sababu ni sisi. Kwa nini? Watu wengi ila marahima rabbi wamekaa mbali na kufuata kitabu ya Allah au kufanya ibada kwa ajili ya Allah ikhlas, au kufuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imana adu leo wote Waislamu leo kila sehemu duniani wamedhalilika, hali yao ni dhaifu, kwa ajili wao wamekaa mbali kwa dini na Allah subhanahu wa ta'ala. Taka urudi izzi wa Islam, rudi katika kitabu Allah, tauba, irja ila Allah ta'ala. Muislamu unafanya uchawi, Muislamu fitna wewe, Muislamu roho mbaya wewe, Muislamu riba unakula wewe, Muislamu mzinifu wewe, una mtoto zaidi ya 10 nje ya ndoa. Mpaka siku mimi nimechoka fatawa kila siku nje ya ndoa, nje na mpaka nimekasirika. Kwa nini? Uislamu gani? Uislamu sio cheti. Uislamu sio kama raia Tanzania, upashabata nida wewe Mtanzania. Uislamu si hivi, Uislamu ni vitendo. Iman, amal salih. Hujafanya Uislamu hii na wewe ni mbali mbali. Ya tatu, ndugu zangu Waislamu, atawasi bil haq, watu atoe wasia kukumbushana haq. Anza kwa watu wako, nafsi yako, mnasihi watu kwa haki, basi biuslub na hikma, sio kwa matusi.
Mungu Subhanahu anasema katika Qur'an, anamwambia Musa na Harun wakati wanaenda kwa Firaun, na najua Mungu Firaun hawezi kuamini, faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ongea na Firaun qawli laini, na Mungu anajua Firaun hawezi kuamini. Hii uslubu da'wa. Vile vile mzangu Waislamu, namba ya nne ya mwisho, kutoa kuhimizana sisi kwa subra. Bana, fanya ibada, fanya hivi, tuhimizana katika subra, na umma hii wapata ubora wake, manake wanasaidiana kwa maarufu, wanazuiana kwa munkar, amr ma'ruf wa nahy anil munkar. Na katika aya hii al-iman billah wan nahy wal amr ma'ruf wan nahy anil munkar, katanguliza al-amr ma'ruf wan nahy anil munkar katika al-iman billah, katika aya ambayo itasoma sasa hivi, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, thumma qala wa tu'minuna billah, yani akhara al-iman billahi عن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، لا لأن الإيمان هو آخر له، وإنما هو أهمية الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في هذه الآية. Zangu Waislamu, salaf walikuwa wanasema, ahadu salaf anasema nimemkuta sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja wanakutana kabla ya kutoa salamu anamsomea sura al-Asr, anamkumbusha wal asr innal insana lafi khusr. Mungu anasema naapa kwa zama, binadamu yeyote kapata hasara isipokuwa watu maamini Mungu imani kweli kweli madhubut, na amefanya vitendo kwa ajili ya Allah, vitendo hii kwa ajili ya Allah na kufuata njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao wanakumbushana kwa haki, na wao vile vile wanakumbushana kwa subra. Hawa watu sifa nne hii unayo wewe katika hasara hii hupo. Ndio nini Uislamu? Maamini Mungu, aqida sahih, tauhid sahih, usifanye shirki. Ya pili, fanya amali ambaye usifanye kwa ajili ya watu, kwa ajili kumrudisha Mola wako, na amali yenyewe inatakiwa ufate njia kama ameamrisha Mtume Muhammad, ibada Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya tatu, tujitahidi kuwafikishia watu haki kwa hikma na neno pole, na vile vile kama tufanyeni subra, kama mtu anapata kitu bana vumilia. Hii nne ushahakikisha wewe katika hasara hii ambayo watu pata hasara huko kabisa. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillahi alamin.